Kikubwa ni kwamba tunaelekea kuzindua msimu mpya wa show mpya ambayo haijawahi kufanyika, ikiwakutanisha wasanii mbalimbali, ikionyesha mambo mbalimbali ambao wao wanayafanya na ikionyesha vile vitu ambavyo wateja na wapenda burudani wanatamani kuviona lakini hawajapata platform. Inaenda kuzindua reality show inayokwenda kwa jina la Divas and Hustlers. Reality show ambayo itawahusisha hawa waheshimiwa ambao ningependa wajitambulishe wenyewe, wasikike majina yao, alafu tutaelezea kidogo tu nini kitarajiwe kwenye show hiyo. Show itaanza siku ya Alhamis tarehe 13 ndani ya Maisha Magic Bongo pekee.
Kwa majina naitwa Ray Jones aka Chuijike. Mimi ni diva lakini pia ni hustler. Ndio maana niko hapa kwenye Divas and Hustlers. So tegemeeni mambo mazuri kupitia DSTV Maisha Magic Bongo.
Kwa majina naitwa Zcute, mimi ni artist, pia ni mmoja wa watu ambao tupo kwenye Divas and Hustlers. Kwa hiyo pia mtegemee mengi sana kutoka kwangu. Yeah.
Kwa jina naitwa Chino Kid, Chino Wanaman. Ni artist lakini ni dancer. So mi pia ni hustlers, mimi niko katika hiyo Divas and Hustlers. Tegemeeni vitu vikubwa.
Ndugu waandishi wa habari, naomba niwaambieni tu siku ya Alhamis ndo show inaanza. Loveness, ni saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1 usiku, Maisha Magic Bongo. Vitu vikubwa ambavyo naweza nikawaambia ni kwamba kwa hawa artist ambao mnaona hapa, madivas na mahustlers ambao wamejitambulisha, mtegemee kuona vitu vingi sana ambavyo vinahusisha kazi zao binafsi, kazi zao za sanaa na maisha kwa ujumla. Kwenye pale unaposema wewe unaenda kuhustle au wewe ni mpambanaji kama alivyosema Kontawa hapa, Mtawa anamjua, ni nini mtakuwa mnategemea kukiona. Of course, juzi juzi hapa tumeona tuzo za Tanzania Music Award. Kuna baadhi ya mambo tutakutana nayo humo ndani. Of course tunajua Karen pamoja na Z, masuala ya mapishi na nini wanayafahamu, tutakutana na vitu vya namna hiyo. Kuna mambo ya kuchana, kuna mambo ya nini, kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vinahusisha usanii wao, lakini na namna ambavyo wanaweza kuhustle. So cha msingi ni kuhakikisha kwamba siku ya Alhamis saa 1 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo hatukosi kuangalia uzinduzi rasmi wa Divas and Hustlers. Kwa hiyo Watanzania, tumezindua rasmi Divas and Hustlers. Leo tumekuja kuwatambulisha kwa ajili ya wananchi kutambua kwamba hawa watu ambao tunakutana nao kwenye social media, tunakutana nao kwenye kazi zao, tunaenda kwenye shows, tunaenda kwenye matukio mbalimbali, officially wanafanya kazi na DSTV.
Bila choweza kuongezea ni kidogo tu kuhusiana na hii show. Kila siku watu wanakuwa hawafahamu vitu vingi, lakini tunashukuru ndugu zetu wa DSTV wameweza kutupa hiyo nafasi na kutupa hii fursa ya kuweza watu kujua angalau tuseme ni 80% ya maisha yetu halisi ambayo tunaishi na ambayo tunapitia. Sometimes misunderstanding au sio bwana, na vitu mbalimbali, tunapenda nini, tunachukia nini, au sio bwana. Kazi sometimes zinatuchosha kiasi gani, lakini bado inatubidi tukutane, bado inatubidi tuendelee kufanya vitu vingine viendelee. Kwa naamini kupitia hili watu watajifunza hata sometimes kuwakosoa wasanii wao ambapo pale labda wanapofanya kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu wataona the way sometimes akili nyingi inatumika, sio muda mwingi unatumika, lakini bado unataka kuendelea, unatakiwa kuendelea kufanya vitu vizuri kila siku, watu hawaliziki. So inapotokea hata kakosea kitu kimoja, naamini watu watajifunza kutokuwalaumu, kwa sababu wataona uhalisia wa msanii ambavyo wanahangaika kupambania vitu vyao, wanatumia akili nyingi kukamilisha vitu vyao. Nimefurahika sana kwa sababu itatupunguzia baadhi ya comment mbaya kwa watu sometimes unapokosea hata kwa kuteleza bahati mbaya katika jambo lolote.
Tumeishoot kwa hali na mali, tumejitolea kwa moyo sana, na siwezi kusema kwamba tumepoteza muda, kwa sababu kila tulichokuwa tunakifanya tulikuwa tunakifanya kweli ni uhalisia wa maisha ambayo tunaishi. Kwa kilichoongezeka tu ni kwamba tumewekewa mic ili muweze kuona nini ambacho tunakifanya kila siku. Kwa hiyo Tunaendelea kuwakumbusha na kuwakaribisha muweze kuona. Watu wamekuwa na maswali mengi of course, kuanzia kwenye DMs, kwenye comment section kwamba natamani sana kuwa mfanyabiashara, nianze na shilingi ngapi? Natamani kufanya hiki, nifanyeje? Kwa hiyo kule unaweza ukaona maisha halisi ya jinsi ambavyo tumehangaika, jinsi ambavyo tunafanya kila siku activities zetu ili kuweza kukamilisha jambo. Kiukweli sio jambo rahisi. Kwa hiyo ni series ya kujifunza, yaani ni kujifunza zaidi na kupata entertainment. Tunapata vitu viwili kwa wakati. Yeah, kwa hiyo mtuangalie jamani.
Mimi naitwa Zcute kama nilivyojitambulisha mwanzo. Anajulikana kama ni artist, lakini kwenye hichi kipindi kuna vitu vingi ambavyo ni tofauti na usanii. Kuna vitu vingi ambavyo nimevi introduce, yani kuna maisha ambayo tofauti na ambayo naishi kwa wanavyonijua kwa kimitandao. Kwa hiyo wafuatilia kipindi cha Divas and Hustlers, kuna mengi tofauti na kazi ambazo wanazijua Watanzania. Kwa hiyo sina mengi, wenzangu wameshaanza kuongea hapa. Kikubwa ni wafuatilie tu. Yeah.
Ongea vya kutosha. Mi niseme tu kwenye kipindi cha Divas and Hustlers hatuigizi, tunaishi. Kwa hiyo mkitaka kujua maisha ya ukweli ya Chino, basi huo ndio wakati sahihi wa kufuatilia DSTV kuanzia Alhamisi saa 1 usiku, Maisha Magic Bongo. Maisha yako humo ndugu zanguni.
Nikasema ni kuwakumbusha tu watu, kama hujalipia kingamuzi chako, ulikuwa unaona uvivu kupata burudani, lipia sasa hivi, kwa sababu kuanzia tarehe 13 naona kama mzigo unamwagika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana utamfahamu vizuri Kontawa, utamfahamu kila mmoja ambaye yupo kwenye hiyo, kwenye Divas and Hustler, na reality yake ya kila siku, maisha yake hapa na pale, mashow tunayopiga, changamoto tunazokutana nazo. Unajua tunapokwenda mikoani unakutana na mambo kibao, mabalaa mabalaa kibao. So uzuri raundi hiyo watu watapata kuona. So kama hujalipia kingamuzi chako lipia, utujue vizuri. Au vipi?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.